Yes, bwana, haujambo na karibu sana mwana michezo wetu wa channel ya Yanga Habari TZ. E bwana, muda huu tunakusogezea habari njema ambazo zimeweza kutufikia muda huu juu ya usajili mpya wa Feisal Salum Feitoto kuweza kurejea Young Africans. Bwana, nyumbani kumenoga. E bwana, nini cha kufanya kwa shabiki wa Young Africans ili usiweze kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za usajili, tetesi pamoja na mambo mbalimbali yanayohusu habari za kimichezo na burudani ambazo tunakuletea ndani ya masaa 24 kutoka nchi lako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. E bwana, muda huu tunakusogezea taarifa ambazo zinamhusu mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye ameweza kurejea nyumbani. E bwana, kwa wale ambao wanaungana nasi hawajui taarifa fupi ya mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto, e bwana, basi tukusogezee kwa mara ya kwanza Feisal e bwana aliweza kutoka kwenye viunga vya Young Africans kabla ya kuweza kurejea kwao visiwani Zanzibar. E bwana, huko ndiko ambako alifanya mazoezi kwa muda mfupi kabla ya kujiunga na klabu yoyote pale visiwani Zanzibar. E bwana, ndipo Azam Football Club wakaweza kunasa sahihi ya mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto ambaye alikuwa na mafanikio makubwa akiwa na klabu ya Young Africans ambayo aliweza kuitumikia kwa misimu kadhaa kabla ya kuweza kutimkia huko kwao visiwani Zanzibar na hatimaye kuweza kusajiliwa na Azam Football Club, na mpaka hivi sasa ligi ilipoweza kutamatika, basi mchezaji huyu ameweza kumaliza nafasi ya tatu akiweza kuitumikia klabu ya Azam Football Club. E bwana, uwezo wa Feisal Salum Feitoto hakuna Mtanzania yeyote ambaye hajui kiwango cha mchezaji huyu. E bwana, ni Feisal ambaye ni kijana ambaye anafanya makubwa akiwa hapa nchini Tanzania. E bwana, na hatimaye hii leo taarifa ambazo tunakusogezea njema kumhusu mchezaji huyu e bwana, mara baada ya Young Africans kuweza kuhitaji kumrejesha kwa muda mrefu, e bwana, dili tayari limeshaweza kukamilika. E bwana, nini cha kufanya kwa shabiki wa Young Africans ili usije kupitwa na taarifa moto moto za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tunazisogeza ndani ya masaa 24 kutoka nchi yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. E bwana, basi hakikisha kwanza unagusa maneno yaliweza kuandikwa subscribe chini ya hii video yako e bwana, kisha itatokea alama ya kengele pia na kisha unagusa ili usiweze kupitwa na notification zetu pale tu tutakapoweza kuachia kazi zetu. Basi wewe uliweza kusubscribe channel yetu ndio utakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kupata taarifa hizo za usajili pamoja na tetesi kwa ujumla ambazo zinawahusu wachezaji na vilabu mbalimbali ambavyo vitaweza kusajili hapa nchini Tanzania. Na klabu ambayo tunakusogezea taarifa zake kwa urahisi zaidi basi ni klabu ya Young Africans ambayo hiyo ndiyo inayoweza kuboresha sehemu chache kwa ajili ya kuelekea msimu wa 2026 2027 kwenye michuano mbalimbali yanayoweza kuihusu klabu hii ya Yanga. E bwana, mashindano ambayo Young Africans yanawekeza nguvu kubwa basi ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, ligi kuu wao Yanga wameweza kuthibitisha kuwa ligi kuu wao hawatabezi sana kwa sababu ligi kuu imekuwa ni kama ligi yao vile, ambapo kila msimu wanachukua kombe na muda si mrefu tayari wameshaweza kuchukua kombe kwa mara ya tano mfululizo. Kwa hivyo kwa hivi sasa wanahitaji kuweza kufanya kile kilicho bora na kuweza kuitangaza vyema kabisa nchi yetu ya Tanzania, kuweza kupeperusha bendera kwenda kupambana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Huko ndiko Young Africans anawekeza nguvu kubwa kwa ajili ya kuweza kuandika historia mpya ya kuweza kuchukua kombe hilo la klabu bingwa barani Afrika. E bwana, ili uweze kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika basi ni kuweza kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa kama ilivyokuwa kijana wetu Mtanzania Feisal Salum Feitoto na uwezo wake hakuna anayeweza kuubeza uwezo huo. E bwana, pamoja na kupitia changamoto nyingi, Feisal Salum Feitoto ameweza kuthibitisha kuwa e bwana, vilabu mbalimbali vilikuwa vikiweza kuhitaji sahi yake, akiwepo mpinzani wao Simba Sports Club, na hatimaye ameona roho yake basi inamshawishi kuweza kurudi nyumbani ambako aliweza kutumikia kwa misimu kadhaa na akitoka na heshima kubwa kuelekea huko Zanzibar, na hatimaye ndipo Azam Football Club walipoweza kuona huduma yake ni bora zaidi, na ndipo walipoweza kumsajili Feisal na hatimaye kuweza kurejea kwa mara nyingine kwenye viunga vya Young Africans. Je, performance ya Feisal Salum Feitoto itakuwa ni ile ile au itaweza kuflop na ndipo aanze kujitafuta akiwa kwenye jezi ya njano na kijani? Basi sisi kama Yanga Habari TZ tutaweza kujuza kile kitakachokuwa kimeweza kujiri na update zote za usajili pamoja na tetesi ambazo zitaendelea kutoka hapa nchini Tanzania, kwa sababu vilabu kwanza ndio vinaanza kufanya usajili kwa ajili ya kujiweka fit kalikiti kuelekea kwenye ligi kuu ambayo itakwenda kuanza hivi karibuni, pamoja na michuano mbalimbali hasa klabu bingwa barani Afrika na makombe mengineyo ambayo Yanga anashiriki na vilabu vingine vinashiriki vile vile. Basi usajili zote tutaweza kusogezea hapa hapa kwenye channel yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, kwa wewe ambao unaungana nasi, kitu cha kufanya ili usiweze kupitwa na taarifa motomoto za usajili pamoja na tetesi ambazo zinaendelea kutoka ndani ya masaa 24 kutoka nchi yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ, basi hakikisha unagusa maneno yaliyoweza kuandikwa subscribe chini ya hiyo video yako, na kisha itatokea alama ya kengele pia, na kisha nagusa ili usiweze kupitwa na notification mbalimbali za kimichezo na burudani. Notification za muhimu ambazo tutakuwa tukikusogezea kwa hivi sasa ni juu ya usajili pamoja na tetesi ambazo zitaihusu klabu ya Young Africans. Bwana Feisal Salum Feitoto ni mwananchi kwa hivi sasa.